Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa bwana. Inavyoonekana ni kwamba kuna kijisherehe ambacho kinaendelea pale nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Amefanya kijisherehe fulani hivi, kipati kidogo tu kwa ajili ya mtoto wake bwana, anakamilisha miaka 6 kuolewa, anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio? Ya kitu kizuri by the way, kufanya kumbukumbu kama hizi. Kwa Tiffah naona yeye kidogo pametulia kule, lakini nadhani wako watakuja na kitu kikubwa zaidi, kwa sababu wale watu waga wanasubiriana. Tiffah pamoja na kaka yake wamepishana siku mbili. Tiffah amezaliwa tarehe 6, lakini kaka yake akazaliwa tarehe 8 ya leo. Manake leo anasherehekea Pinto siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini juzi ilikuwa ni Tiffah. Kwa maana yake aga wanasubiriana kuja kufanya birthday party moja. Kwa maana yake na wao pia watakuja watafanya ya kwao, lakini hapa Hamisa Mobetto naona yeye tayari ameshakifanya cha kwake, kisimple simple fulani tu hivi amazing. So nadhani tuangalie hiyo video. Huyu akaja akasema ila hawa watoto jamani wana experience upendo kutoka kwa mama tu. Da, wababu wametulia. Huyu akaja akasema kwamba wala hakuna haja. Wapo watoto wengi tu wamekuwa na upendo wa mama na wako poa tu. Anasema kwamba na wapo ambao baba na mama zao wako pamoja lakini wamepata wa mama tu. Anasema sasa shida iko wapi? Kwamba bwana kuna watoto ambao wamelelewa na mama tu peke yao na upendo wa mama tu peke yao na wako fresh. Lakini pia kuna wale ambao unakuta na baba na mama lakini upendo ni wa mama tu. Baba siku zote kwa kazini na maisha mengine kama hayo. Kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa my love. Kwa sababu kwamba unatumia kinywaji gani tafadhali hebu pitia dukani unywe. Yakaja akasema umbea unawasumbua. Kwa sababu kwamba ndio wanashangaa, wanapata watakacho. Kuna wenye upendo wa baba hata chupi hawezi kununua. Yakaja akasema hivi unaujua upendo wa mama wewe au unaongea tu? Kwa sababu kwamba mama ndo kila kitu, wachana na hao mbuzi wengine wa Kariakoo. Yakaja akasema kwamba malezi ya mama ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu. Kwa sababu kwamba upendo wa mama ni wa kweli. Yakaja akasema kwamba huyu anasema kwamba udangaji wa mama yao ndio umefanya yote hayo. Kama angesubiri aolewe ndo azae yangempata haya. Anasema kwamba vitamaa vya kijinga vinakuja kuleta familia yenye upweke. Yakaja akasema kwamba we kweli ni mwanamke, siamini unachokisema. Yakaja akasema upweke wa nini? Mbona watoto wana furaha tu na amani kuliko hata wewe. Hata wewe mama yako asingekuwa mdangaji usingezaliwa. Yakaja akasema kwamba yani wewe hii message yako umeandika kiupweke sana. Hapo ulipo na maisha magumu kuliko hii message. Kwa kifupi hujui ulisemalo maskini. Yakaja akasema kwamba mlezi ni nani kama sio mlezi ni nani? Mwingine pia akaja akasema kwamba mnaongea kimakasiriko, mimi mwenyewe nina watoto. Nina mtoto halelewi na baba, ila ukweli ni kwamba hakuna mtoto ana furaha ya kulelewa na mama yake tu. Anasema kwamba angalia, baba yupo, huo ndo ukweli. Hata kwamba angali, anasema kwamba hakuna mtoto anayefurahia kulelewa na mama tu, angali baba yupo, huo ndo ukweli. Hata mashuleni wakirudi maswali kibao. Anasema kwamba ukweli ni kwamba kila mtoto na kila mwanamke ndoto yake ni kuona familia iliyokamilika, baba na mama na watoto. Anasema Mungu sio mjinga kupanga mipango yake. Usingomadha ni mgumu mno. Anasema kwamba hata uwe na pesa vipi. Yakaja akasema nimeingia kwenye akaunti yako, unaonekana bado ni mshamba sana. Hata wanja umechora kama wakaanga samaki. Make sure ukimkosoa mtu akaunti yako ipo very dada. Anasema kwamba sasa huyo mtoto wako ulikosa bwana akakupa hela ukamnunulia hata kofia ya mama ya maana. Anasema maana kavaa kofia za Iringa wakati location upo Dar es Salaam na kitanda chako cha box few. Yakaja akasema sasa kwani ni uongo? Unadhani mimi mpaka leo nina mtoto nalea mwenyewe? Unadhani sijutii kwa nini niliamua kumzalia mwanaume nikiwa nimezama ndani ya mapenzi?
Anasema mnachekesha sana, nina furaha kumuona mwanangu, ila akiniuliza kwani mbona sisi hatuishi na baba, unadhani siumii? Anasema kwamba ni udangaji unaponza jamani. Sasa ukiwa na watoto wawili baba tofauti, maswali yao lazima uchemke. Anasema usingle mother ni mbaya. Anasema tunajifariji tu, lakini huo ndo ukweli. Yakaja akasema ukweli unauma mama, waache wachambe, lakini huo ndo ukweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba hutumii akili, unatumia miemko, unavyoongea yote ni maisha. Anasema haya wewe tajiri, na hatupo kwenye mada za mali wala maisha. Sasa nashangaa hii mada imekuwaje, kwamba imekuwaje. Ila mimi leo watu ambao nawachana ni kwamba wanaofurahia eti usingle mother, wakati kiukweli ni kwamba hakuna familia yenye furaha bila baba. Haya. Yakaja akasema mbona wengi tu jamani tumelelewa na mama, haina shida. Anasema hata chembe. Kwa sababu kwamba nani kakwambia baba zao wamekwambia hawa kwamba nani kakwambia baba zao wamekwambia hawahusiki. Anasema kwamba kuposti sio ndo kila kitu duniani. Kuna wengine hawaposti lakini wanatuma pesa na kila kitu kwa watoto. Kwa sababu kwamba upendo wa mama unashindana na mtu yoyote duniani. Anasema mama ndo kila kitu aisee. Mwingine pia akaja akasema upendo wa baba huwa unajitokeza mbele mara zote. Yeye awalee watakuja kumsaidia yeye mwenyewe. Kwa sababu kwamba mwache dada yake ampe upendo tu. Kwamba mwache dada yake ampe upendo tu. Sasa wataka apewe na nani jamani? Anasema kwamba na kati hana ndugu wa kwa baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba na siku zote upendo wa mama ndo kila kitu. Huyu akaja akasema jamani mnapenda kufosi vitu. Yeye akaja akasema mwanamke mwenye akili timamu analijua hilo, sio kwamba mimi nimeolewa, no, ila ninayoyapitia ni kwa sababu ya ujinga. Hivyo inanipelekea mwanangu kuuliza mbona fulani anaishi na babake, sisi baba yuko wapi? Anasema kwamba huwaga najisemea tu atakuja.